Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi si safari yangu ya kwanza.
That's true.
Hii ni kama safari yangu sijui ya 14 15 kwenda DXB. So kwa kusafiri na grupu na wasanii nimejifunza vitu vingi.
Watu wanauliza Juma kwenye Huba imekuwaje tena? Kwani naye ni msanii wa Huba?
Hapana, sisi tumeenda kama ICU.
Okay.
Tumeenda kama ICU kuchukua content ambazo tujue wao mwaliko waliopewa na mashabiki zao na ubalozi na vitu kama hivyo. Wameupataje pataje? Yani tumeenda kiumbea zaidi.
Kiumbea zaidi.
Hatujaenda kwa ajili ya Huba kushoot.
Nini umekiona kule kwa tasnia, kwa kazi yako ambayo imekupeleka ya umbea? Ni kitu gani ambacho umeweza kukiona ulipofika, ilikuwaje, mapokeo na vitu vingine?
Kwanza niwapongeze wanahuba wote kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Pili, sikutegemea kama wao watakuja watapataga mwaliko wa kwendaga Dubai. Kiukweli. Nishazoea hao waenda zao Buza, Ngorongoro, sijui Zanzibar, Vikindu ndo sehemu zao, lakini kuvuka mipaka kutoka nje ya Tanzania ni jambo la kuwapongeza.
That's true.
Ina maana wasanii wetu wamepiga hatua.
Sasa watu wanauliza Juma mbona anaichezea sana kazi yake?
Yes.
Tunajua Wasafi pale, maana tunakuona safari zimekuwa nyingi, kipindi unakiacha Juma vipi?
Kazi gani babu mimi haya? No, uzuri wa bosi wetu ni mwelewa. Mimi ni mmoja ya wanafamilia wa DSTV na pale ofisini pia DSTV wapo katika segment ambayo mimi nafanyia kazi.
Okay.
So niliomba ruhusa, wakaniruhusu viongozi wangu. Ni katika njia ya kutafuta ugali. Kwa hiyo bosi hawezi kunikataza mimi kutafuta ugali kwa sababu wapo wengine wanaweza kuendesha kipindi. Nikirudi nitakava sehemu yangu.
Okay. Zuchu alisema bwana siku ya Valentine Day ataingia na mpenzi wake na tukamwona ameingia na Diamond Platnumz. Unazungumza lile penzi linaweza likadumu kwa miezi mingapi Juma?
Kwa haraka haraka lile penzi linaweza likachukua hata mwaka, miaka miwili, mitatu. Wao tu uvumilivu wake na Zuchu, mikogo yake, misamba yake ndani. Akizidisha basi yeye sasa ndo anatakiwa kumcontrol bwana. Akifanya mchezo akilegalega, maana kuna watu wapo kama mamba, dolphin. Wanasubiria tu utoke aingize mguu. Kwa hiyo yeye juhudi zake.
Kuhusiana na swala la mtoto unamshauri Zuchu achukue muda gani kuweza kuzaa na Diamond?
Hata kesho atumie fursa ndo hii. Yule bosi bilionea. Wenzako wanatafuta hizo nafasi, kwa hiyo hivyo yani.
Anawadanganya nini huyu?
Kamanda yuko.
Anawapanga nini?
Tulikuwa tunaulizia kuhusiana na lile penzi, faili la kule.
Faili lake la kule mimi ndo ninalo. Yes.
Tumegee umbea kidogo.
Dubai ilikuwa experience nzuri sana. Lakini wanauba pia watatusamehe kwa sababu tulishuhudia pia watu wanaparuana, mabifu, maugomvi nje nje.
Watu wamegombana vibaya.
We, nani na nani tena?
Yaani mambo ni mengi sana. Waangalie tu ICU ya DSTV.
Ingine ni ICU. We, tufunge mguu wetu mpaka tuje kugula
Mambo ni mengi. Yaani binadamu kupo.
Kidogo tu jamani.
Alafu unajua kwa sababu pia wengine walikuwa ni mara yao ya kwanza. Sio sijui ni hali ya ushamba na nini.
Watu wamepotea vibaya mno.
Sasa mbona Maimartha hamjaenda naye jamani?
Yaani
Mbona mnamtenga sana dada?
Maimartha ndo nani? Ndo nani Maimartha? Wewe Maimartha unamjua?
Yani ni mwigizaji wa Huba
Daktari mwenzenu wa umbea
Tumetoka Dubai kwa hiyo itabidi tu hard
jamani.
au ndo Kikono?
drive zetu za kichwani. Maimartha kikono, hard drive zetu itabidi tuzinanili, tuzirestart.
Maimasa mwisho wake Buza, Maimartha mwisho wake Buza.
Alikuwa Kisemvule anafanya kuwakilisha ICU wakati sisi tuko Dubai.
Kisemvule.
So kwa Dubai kwa hiyo tumerudi na sasa hivi kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa sauti ya Aristotle, Dubai. Alhamdulillah.
Sasa hivi safari yetu pia inaelekea Dodoma kwa ajili ya kwenda kuvisit bunge la taifa and then of course inshallah Mwenyezi Mungu akijalia pia tuende tukaonane na mama.
Okay.